Simba ubaya ubaya hii hii. Asanteni sana. Sasa kwa faida ya ndugu zetu waandishi wa habari ambao tumekuja nao hapa hii leo, nitawaomba wanatawi hili na wanasimba kwa ujumla tuzungumze nikiwa nimekaa ili waweze kutupata vizuri. Ruhusa imepatikana?
Ruksa hiyo. Jamani, wakati anakaa Ahmed, naomba tuongeze tena kurudi nyuma kidogo. Kamera zile kule zinahitaji turudi nyuma tu hatua moja tu. Rudi nyuma twende. Mwendo wa kijeshi tu hatua moja nyuma twende. Tena tena. Ahmed Ally, endelea kumwagika baba.
Katibu wa Simba mkoa wa Dar es Salaam, dada yangu Anet Christopher, mweka hazina wa Simba mkoa wa Dar es Salaam Ana Magii, mwenyekiti wa Simba wilaya ya Ilala mzee wangu Ahmed Malaika, pamoja naye katibu wa Simba wilaya ya Ilala ndugu yangu Othman Ulimwengu, mwenyekiti wa tawi la Ngurumo ya Simba, Ngurumo ya Radi, wanachama wa tawi hili, mashabiki wa Simba, assalamu alaikum. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa hii leo kuja kujumuika nanyi kwenye hafla hii ya kufurahia kutimiza miaka 5 ya tawi letu ya Ngurumo ya Radi. Lakini nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru wale wote ambao tumekusanyika hapa hii leo Ukonga Mazizini kuja kufanikisha jambo hili. Hali ya hewa sio rafiki, mvua ni kubwa huko tulikotoka hadi huku, lakini mkasema togola gamale, lazima tufike eneo la tukio, tuloe, tuloane, lakini lazima tufike kwenye jambo letu ili Simba yetu iweze kusonga mbele. Kwa wale wote ambao wamefika hapa hii leo, niseme asanteni sana, na haya ndiyo mapenzi makubwa ya ninyi na Simba yenu.
Ubaya! Ubaya!
Lakini vile vile nilipongeze tawi hili la Ngurumo ya Radi kwa kufikisha miaka 5. Sio jambo jepesi hata kidogo. Matawi yetu yana mambo mengi kweli kweli. Matawi yetu yana misuguano kweli kweli. Matawi yetu yana vita hasa hasa. Kwa hiyo ukiona tawi limeanzishwa 2020 na hii ni 2025, bado tawi ni lile lile moja. Ni jambo la kujipongeza ninyi viongozi na kuwapongeza wanachama wenu kwa kuweza kuwa wamoja kwa kipindi cha miaka 5. Na sisi tunawaombea muendelee kukaa kwenye mshikamano huo huo, muendelee kuwa wamoja hivyo hivyo, mje muwe matawi tawi kongwe kama ilivyo tawi la Mpira Pesa, kama ilivyo tawi la Terminal, kama yalivyo matawi mengine ambayo yana zaidi ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Sio kama hawajawahi kupitia misukosuko, wameshapitia misukosuko, lakini kupitia katiba mama ya Simba Sports Club wakarejea kwenye mstari na mambo yakaenda vizuri mpaka hii leo matawi yao bado yameendelea kusimama. Lakini niwapongeze vile vile viongozi wa matawi ya Simba wilaya ya Ilala, wamekuwa thabiti kuhakikisha kwamba wanasimamia vema matawi yao, kuyaongoza vema matawi yao, na hatimaye matawi ya wilaya Ilala yamekuwa na mwitikio chanya wa Simba nguvu moja. Kwa hili mwenyekiti, pokea zangu salamu pamoja na katibu wako, mnafanya kazi kubwa Kuyalea haya matawi, kuyaongoza haya matawi, na hatimaye yanakuwa bora na yanasimama kwa faida ya Simba Sports Club. Mzee wangu Mike, tuko sawa lakini? Nasikia eh? Hebu simama kidogo.
Aha. Mwarabu kafa, chuma hicho. Chuma hicho.
Wenzangu mtoto nazeka nayo, naipenda Simba tangu mtoto nacheza nayo, tangu mtoto nacheza nayo, iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Haya usione nacheza naipenda Simba tangu mtoto nacheza nayo, ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Unaifahamu hiyo staili anayocheza mzee Malaika? Yaani hiyo inakwambia wanga wote wameondoka, Mwarabu lazima afe. Hicho chuma hicho tutakipakia kwenye BM. Si ndio wanawakimbia watakuwa wazee wawili na mbuzi wanne. Waarabu lazima waondoke. Na Waarabu tutawaongezea mbuzi. Chuma hicho.
Asante mzee Malaika. Ni katika wale wazee wafupi tuliokuwa nao Simba Sports. Mmoja wapo yeye. Tunao wengi. Na tumekuja huku Ukonga Mazizini kuja kuangalia wale mbuzi wetu. Maana tuliwaleta huku.
Nasikia saizi tunaenda na mbuzi 6. DJ usipige mziki baba. Uache hivyo hivyo.
Ndugu zanguni, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 5 ya tawi letu la Ngurumo ya Radi, lakini sababu nyingine kubwa ambayo imetuleta hapa ni kuja kuhimizana, kuja kuhamasishana, kuja kuitana kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 4, mchezo dhidi ya Al Masry, robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumekuja huku kueleza kwamba tunawahitaji wanasimba wote wa Ngurumo ya Radi, tunawahitaji wanasimba wote wa Ukonga Mazizini, tunawahitaji wanasimba wote wa Gongo la Mboto, tunawahitaji wanasimba wote wa Mombasa, wanasimba wote kwa ujumla tunawahitaji Benjamin Mkapa siku ya tarehe 9 wiki ijayo, siku ya Jumatano.